Iliyokufa, lakini unaona sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, kona zinazopigwa zote zinakosewa, krosi zinazopigwa zote walikuwa wanacheza walinzi wa MC Alger, zote za hedi walikuwa wanacheza wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye eneo la set pieces bado hapakuwa, yani haikuwa proper, yani bado kuna weakness katika eneo hilo la aina nyingine ya kufunga magoli ambayo huwa ni kutumia mipira iliyokufa ambayo haikuweza kufanya kazi. Inaonekana kabisa kwamba bado pana mapungufu katika eneo hilo.
Mayai, pengine presha ya mchezo na namna ambavyo matokeo yalikuwa yanahitajika ndio imepelekea matokeo haya Yanga kushindwa kupata goli.
Pressure ya mchezo ni kitu cha kawaida. Ni pressure kweli, ni pressure ilikuwa ni kubwa kwamba Watanzania wanayanga wote walikuwa wanahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo pressure ni kitu cha kawaida, yaani mchezaji yoyote anayecheza timu kubwa, pressure ni kitu cha kawaida ambacho anatakiwa kuwa na uwezo wa kumaintain ile pressure na kuweza kutekeleza wajibu kutokana na kipaji chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa pressure wala haiwezi kuwa sababu, kwa sababu mchezaji anacheza timu kubwa lazima awe na uwezo wa kuhimili pressure ya washabiki. Of course wameingia kwenye mfumo wa MC Alger. Ni kweli kwa mechi ya leo wameingia kwenye mfumo huo, na ndio maana MC Alger wamefanikiwa kuweza kupata kile walichokipanga. Unaona kabisa wamepanga kupata sare. Unaona kabisa kuanzia dakika ya kwanza wanapoteza muda mpaka dakika ya 90 wanapoteza muda na wanamaliza, wanafanikiwa kuweza kuondoka na alama moja, kitu ambacho kinawapeleka kwenye hatua ya robo finali. Kwa sababu wao kama unavyoona Al Hilal pale ndio kapigwa na Mazembe, lakini ana alama 10, alafu wao wana alama 9, Yanga pia ana alama 8. Kwa mechi ya kesho hiyo ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa sababu tayari Simba amekwisha ingia kwenye robo finali. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kukamilisha tu ratiba ambayo ndio ushindani utakuwepo, lakini kwa sababu ya Simba kutaka nafasi ya kwanza, lakini ni mechi ambayo Simba wana yani nawapa zaidi ya asilimia 60 ya kuweza kupata matokeo chanya. Ndio kutokuwepo kwa washabiki huwa kunakuwa na psychological kwa wachezaji huwa determination inapungua, lakini kwa mazingira yaliyo ambayo wako nayo Simba, yani hawana pressure kwa sababu tayari qualify, hiyo itakuwa ni kitu ambacho bado hakitakuwa na madhara, lakini wana uwezo wa kuchukua alama tatu katika mechi ya kesho na kuweza kukaa kileleni katika kundi lao. Na asanteni sana.